Diamond ni mtu ambaye anapenda changamoto za watu na ni mtu ambaye anapenda akosolewe na abishane na asikilizwe. Kwa hiyo si kama mashabiki ambao tulijitoa bila kutufahamu na kujua tunatoka wapi, basi aliguswa sana na mchango wetu sisi. Yaani una post sana, hajui pesa unaitoa wapi. Una like sana, hajui pesa bando unatoa wapi. Na kwenye show unaenda pale unaongea sana, makelele sana, kwa hiyo au nani katoka wapi? Kwa hiyo mchango ule anakuomba, anakuvuta karibu, mnakaa chini, basi tunashukuru Mungu. Mtu ambaye ana upendo wa hali ya juu, siye kuona. Yeah.
Hivi unamtofautisha vipi Diamond na wasanii wengine?
Gepo ni kubwa sana. Gepo ni kubwa sana kwa sababu kwanza sifa ya Diamond hana udini. Diamond anamsaidia mtu bila kuangalia dini gani. Ndio maana hata pale madensa wake Diamond kuna Mose Iyobo, kuna Ima Platinum, kuna Tonsa, kuna Dume Utamu, kuna Zungu, kuna H Bajuni, yani dini tofauti tofauti. Na wote hawa huwa anachukua muda wake anaombea mwaliko nje, aidha Uingereza au nchi yoyote. Baada hapo anawakatia visa. Mwaliko ni hela, visa ni hela, tiketi ni hela, anawalipia chumba nje. Kwa ni msanii ambaye kawatoa madensa kuwapa heshima kubwa sana. Ilikuwa kazi ya kunengua au katika, ilikuwa watu hawaheshimiki. Au wewe densa tu. Diamond akaona mimi nawaheshimisha kwa Watanzania na mtaheshimika sana. Kafanikiwa, ndo msanii ambaye anasafiri na crew ya watu 8 au 10. Ukimpiga simu Diamond ya show, cha kwanza kabisa anawaza watu wake. Kwa kwamba show yangu ni kiasi hichi kwa sababu na watu. Lakini wasanii wengine ukiwapigia simu anajiwaza yeye tu. Na hii ni 99% wengi wanajiangalia wenyewe. Diamond yuko radhi aache show kama hujadili na watu wake. Sasa huyu mtu unamtoa wapi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, Mungu amweke, na kiukweli kabisa ni binadamu wa kipekee. Sisi wa Tanzania tumejua, tutajivunia. Wakenya wanamuomba, Uganda wanamuomba, huko wanamuomba, Kenya haiwezekani. Ni wa Tanzania na amezaliwa hapa. Sisi tunasikia raha kuona Diamond Platnumz ni mtu ambaye sasa niambie mtu kama mimi, Diamond labda analipa mshahara. Utauliza mshahara gani? Wa kazi gani? Lakini nafsi yake tu. Tarehe 1 kinde Diamond mtu kama mimi amenunua sehemu, eneo. Diamond kama mimi Isa su maji hiyo hapo, su fanya hivi, su kaa hapa. Hii fanya hivi, fanya hivi. Mimi ni nani sasa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana watu. Na ndio maana mama yake yuko makini sana na watu ambao Diamond yuko nao. Sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda kwa muda mfupi sana. Yaani ni bingwa wa kushawishiwa kwa sababu ana huruma. Sasa huruma yake Diamond huwa inamponza sana. Ndio maana sasa hivi watu wengi sana huwa wanamwekea password. Tale, Fela, Salamu, hataki watu wafikie fikie Diamond. Kwa sababu gani? Ndio watu wa karibu. Na bi mkubwa anasema jamani, kuweni sana makini. Diamond ana huruma. Wanamzuru ni wengi. Na Diamond akisikia umemdisi vibaya, hana haja ya kuuliza tena. Ni mtu wa vita. Na vita Diamond anaiweza. Kwa hiyo angalia vizuri hapo. Ana huruma ila vita anaiweza. Yeah.
Okay. Kuna kitu umekiongea hapa kwamba anakulipa mshahara. Watu watakuwa wanajiuliza anakulipa mshahara kwa kazi gani ambayo unaifanya?
Napokea mshahara kwanza ni balozi wa mashabiki. Worldwide, sababu mimi natembea sana nchi nyingi. Natembea nchi nyingi, yani ni balozi wa mashabiki nikiwa China, balozi wa mashabiki nikiwa Dubai, balozi wa mashabiki nikiwa Oman. Yani naongea na watu tofauti. Natembea nchi nyingi sana. Ukiingia kwa Instagram utaona natembea sana. Kwa sababu mimi nalipwa mshahara kwa sababu nawashawishi watu wengi sana kwamba hicho unakosea. Diamond hayuko hivi, Diamond yuko hivi, hivi, hivi na hivi. Diamond yuko hivi na hivi kwa sababu mimi nakaa naye. Kwa sasa kwa ile mbona na ile ambayo mimi naongea na watu, na sehemu nyingine natukanwa, sehemu nyingine unapigwa ngumi, sehemu nyingine unaumizwa. Sasa Diamond kugusu na ile ale mshahara. Ule mshahara ni kama vile ya kwamba unachokifanya na kitambua.
Motisha.
Na mshahara tuko wengi bado kwa mshahara. Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Ndio maana Wasafi bana ni kazi sana kumpata shabiki wa Wasafi ambaye hana simu ya 100. Yeah, kwa sababu Diamond anajua mchango wako, anatambua sana, na roho mbaya za watu hizi zinafanya watu wamchukie Diamond, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anasubutu na kaweza. Yeah.
Okay. Kuna clip moja imekuwa ikitrend sana, baadhi ya watu wakawa wanaitafsiri vibaya. Ulisema kwamba amekununulia simu Diamond yenye zaidi ya thamani ya dola 1000 kwenda mbele. Watu wakashangaa.
1200.
Okay.
Mbona hii simu?
Yeah.
Hii simu inaitwa OnePlus 8 Pro.
Okay.
Kama una shule, kama una simu hapo Google, OnePlus 8 Pro ni simu ambayo Simba kanunua, sababu simu hii ina sisi bana Wasafi sasa hivi, unajua sasa hivi sisi Wasafi tena hatuongei kwa katoo tena kama watu wengine, tunaongea na ina, unaweza unasoma hapa, ina RAM 12, ina megapixel za picha za kamera 48 by 8, kamera zote mbili, alafu ina plus 5, ina MPQ kamera, ina memory card 256.
Yeah.
Kwa hiyo ni simu ambayo kubwa sana kwa ajili ya kupost. Yani ukiwa una post hisa jambo langu lisistaki staki, ni post kwa wakati. Kwa bana simu hii hapa kubwa dola 1200. Sasa achana na mshahara, yani simu hii haingiliani na mshahara. Na sio yeye tu, ni Allah Mwenyezi Mungu amemjalia ule upendo. Mwenyezi Mungu amwendelee ule upendo wake Diamond uendelee kwa wengine na wengine, na wasaidie wengi, wasaidie wengi.
Nataka utoke clear. Ukiposti usipate shida. Kuna akaunti ya Wasafi ambayo unaiendesha au kupitia akaunti yako hiyo ya Instagram?
Sina akaunti naendesha mimi, akaunti yangu mwenyewe mimi ni balozi ambassador wa mashabiki worldwide wote kwa akaunti yangu mimi ya Issa Azam. Akaunti yangu ya Issa Azam iko pale, haina sijui mapicha sijui ya vibaya sio nini sijui ni wala hamna matangazo ni na post vitu ambavyo viko official, na nikibidi kipost kitu ni cha ukweli. Si post PR PR, ni kuambia Diamond anunua hichi, ana hichi, ni kweli. Kwa sababu Simba ni mtu ambaye kanyooka, hana masiara kabisa. Na kila siku bana tajiri akosei bana. Tajiri bana yule. Kwa mtu ambaye ampenda Diamond bana, tutamuomba tu arudi nyuma, akae chini, aangalie amekosea wapi. Diamond ndo anafanya Tanzania inawaka, inang'aa.